Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ahmadu ilaykum Allah tabaraka wa taala alladhi waffaqani wa iyyakum bihadha alijtima' almaimun. Kwanza nakusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ni baada salati al-maghrib tunakaa tena kwa kuendelea na semina yetu, na kwa fadhila zake Allah tabaraka taala, katika kikao chetu hapa tuko pamoja na Sheikh wetu Sheikh Hamad bin Muhammad bin Qasim Al-Mazrui hafidhahullah. Kwa hiyo tunafurahika kujumuika pamoja na yeye kwenye kikao kama hiki, na muhadhara ambao tunaenda nao sasa hivi ni manhaji salafi salih zaman alfitna, ni msimamo wa wema waliotangulia katika zama za fitna, namna gani walikuwa katika zama hizo za fitna, kama zama hizi ambazo tuko nazo. Wallahu almusta'an wa ilayhi at-tuklan. Na mwenye muhadhara huo ni ustadhi wetu Ustadhi Sharif ibn Abdullah ibn Juma hafidhahullah, yuko tayari kabisa, tuko naye hapa katika msikiti na ashaiandaa hiyo maudhu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumkaribisha rasmi aje apande hapa mbele yenu na awapatie maudhu. Ustadhi Sharif, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ikhwani al-a'izza, katika muhadhara huu na halakat al-ilmiya ambazo tuqamu fi Masjid al-Mazrui baada ya fatra fulani na muda fulani, kwa sababu ya kuamsha himam na kwa sababu ya nasaih na irshadat. Walillahi alhamdu, kipindi hiki tumeweza kupata nafasi kama hii, na ikiwa leo tayari baada ya kuingia salatul maghrib ghurubi shams, tumeweza kuingia katika siku ya 16 katika Jumada al-Akhir mwaka 1436 Hijiria. Na kwa bahati mzuri, kabla hatujaingia katika maudhu, mzee wetu na shekhe wetu al-Murabbi al-Fadil Samahatu Sheikh Hamad ibn Muhammad ibn Qasim al-Mazrui hafidhahullah wa raahu min kulli su'in wa makruh, yuko pamoja na sisi, na hii ni fadhila Na tumuombea Mwenyezi Mungu insha Allah ampe al-umru tawil ambao na al-amalu salih, na mahabbatu shabab almuslimin yatakuwa siku zote yanazidi kwa Sheikh Hamad, kwa sababu yeye ndiyo almuwajjih na ndiye almurshid na ndiye almurabbi, na siku zote ndivyo inavyotakiwa. Kwa hivyo hii ni shukurani, na sisi tukikaa hapa twakaa tukijua kuwa tukikosea insha Allah atakuwa ni mwenye kutuongoza na kutupa nasaih, kwa sababu yeye ametutangulia katika uwanja huu wa dawa. Wal haqqu liman sabaq wa laysa liman subiq, haki siku zote za wale ambao wametangulia insha Allah. Muhadhara na maudhui ambayo tumepewa, mawqifu as-salafi salih fi zamani alfitna, msimamo wa watu wema waliopita. As-salafu salih kina nani? As-sahaba wattabi'un wa atba'u tabi'in, hawa ndio salafu salih. Na ulama tafsir wametaja umuhimu wa salafu salih baada ya kitabu na sunna. Fi awwal sura uftutiha bihi alquran, sura ya kwanza ambayo yapatikaniwa katika Qur'an kumeonekaniwa salafu salih ndani ya suratul Fatiha. Muislamu anaposwali ala alaqali kwa siku moja anatakiwa asome suratul Fatiha mara 17, salatul fajr mara 2, salatul dhuhri mara 4, salatul asri mara 4, salatul maghrib mara 3, wa salatul isha 4 marat. Na hizo ni 17 mara yaqra'u almuslim fi salatihi surat al-Fatiha. Sasa Muislamu anaposoma suratul Fatiha, al-Imam Ibn al-Qayyim asema, na ulama watuambia siku zote, ilmu Ibn al-Qayyim qayyim, wa ilmu Ibn Uthaymin thamin, wa ilmu Ibn Kathir kathir. Al-Imam Ibn al-Qayyim atuambia mtu anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hunaka waqfa, pale huwa kuna kisimamo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ilham hadha al-imam al-jalil ambaye ni Sheikh al-Islam as-Saghir Imam Ibn al-Qayyim, baada ya kusema alhamdu, kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuuliza wataka kitu gani? Alafu Muislamu asema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sasa hiki kipindi cha mwisho na maneno ya mwisho katika suratul Fatiha, aya za mwisho mwisho, ndani kunatajwa salafu salih. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema unaposema ihdina siratal mustaqim fadhaka alkitabu was sunna, hapo ndiyo kuna Qur'anul Karim, ndiyo kuna sunna sahiha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilikuwa yatosha mtu atumie Qur'an na atumie sunna sahiha athabita ni nabii sallallahu alaihi wasallam. Ingelikuwa kama ni kuchukua Qur'ani na sunna yatosha, ingekuwa suratul Fatiha yasimama katika ihdina siratal mustaqim. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea usome uendelee mbele, siratal ladhina an'amta alaihim. Nani siratal ladhina an'amta alaihim? Baada ya kitabu na sunna, siratal ladhina an'amta alaihim, Ibn al-Qayyim asema hum as-salafu salih, hawa ndio salafu salih, watu wema waliopita. Na ndiyo maana mtu atakapokuwa asema mimi nashika Qur'an na nashika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya kutafuta hii sunna imefahamika vipi kwa salaf, hii Qur'an imefahamika namna gani kwa salaf, sayaqau fi dhalala la mahala, ataingia katika upotofu.
Kabisa, atakuwa hawezi yeye kuongoka, kwa sababu lazima ujue Qur'ani imefasiriwa vipi na watu waliopita. Na ndiyo maana ayuha al-ikhwa, al-Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari sahibu sahih, katika kitabu chake Sahih al-Bukhari akaleta mlango ambao ni maarufu kwa Waislamu na kwa talabatul ilmi bisifatin khasa, babul ilmi qabla al-qawli wal amal, mlango wenye kuzungumzia ilmu, umuhimu wa ilmu kabla al-qawli, kabla hujasema lolote na kabla hujafanya lolote. Huo ni mlango Imamu al-Bukhari ameuandika katika Sahih. Alipoendelea chini akaandika mlango mwingine ambao wengi katika sisi tulabu sighar huwa tunasahau, ndugu zangu. Imamu al-Bukhari akaandika mlango mwingine, babu ilmi ma'al fahmi, mlango wa kuzungumzia ilmi pamoja na kufahamu ilmu, na akataja nusus na hadith. Fasaqa bisanadihi ila sahabiyin jalil Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Muawiya radiyallahu ta'ala anhu amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema Mtume alayhi salatu wasalam, man yuridillahu bihi khaira, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amtakia khairi, khairi ambayo ni mutlaq kwa sababu ni nakira na hapa ni itlaq, yufaqihuhu fi din, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ufahamu katika dini. Hakuna khairi katika ulimwengu huu kama mtu kufahamu dini yake. Sasa haya maudhui, ndugu zangu, maudhui ya mitihani na maudhui ya fitan katika akhiru zaman, lazima sisi tufahamu na tuelewe kama vile walivyofahamu salaf as-salih, ndio tutakuwa sisi ni wenye kuepukamana na balaa kama hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, Suratul Anfal aya ya 25, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Aya min Suratul Anfal, ambayo Suratul Anfal Abdullah ibn Abbas alikuwa akiita sura hii Suratul Ghanaim, sura ya ghanima. Hii ni miza ya Abdullah ibn Abbas katika kuita baadhi ya suwar ambazo ziko katika Qur'ani katika majina ambayo si maarufu kwa watu wengi. Akaita Suratul Anfal Suratu Al-Ghanaim, akaita Suratul Nahli Suratul Ni'am, akaita Suratul Hashri Suratu Bani Nadhir, akaita Suratul Qaf Suratu Al-Basiqat. Kwa hivyo katika hii sura ambayo ni sura Al-Anfal, kabla ya Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wattaqu fitnatan, ogopeni fitna. Sheikh Barawani katika tafsiri yake ya Kiswahili alladhi yaqau fi mujalladain, wattaqu fitna, asema jikingeni na fitna. Amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu ajikinge na fitna, asisaidie fitna, asijiingize katika fitna. Kwa nini ya Rabbal Alamin? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la tusibanna alladhina dhalamu minkum khaswa. Fitna itakapokuja, ikawa kuna masumbuko, ikawa kuna shida, ikawa watu hawajui watasalimika namna gani, fitna ikija haiwapati wale wenye dhulma peke yake. Hata wale ambao hawana dhulma wataingia katika fitna kama hizi. Mwenyezi Mungu akasema waalamu, na muelewe nyinyi Waislamu, inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Angalia ulama utafsiri aya hii ilivyokuwa ni kubwa. Tumshike mmoja katika ulama kwa jina la al-Imam Abdurrahman ibn al-Jawzi. Al-Imam Abdurrahman ibn al-Jawzi ni katika ulama al-kibar, ni muhaddith Na ni faqih na ni muarrikh. Sasa katika tafsiri yake Zadul Ma'ad, afwan Zadul Masir, tafsiri ya al-Imam Ibn al-Jawzi asema hii wattaqu fitna, katika hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazuoni wametaja maana zinazofuatia. Maana ya kwanza, ulama fitna wamesema ni alqital, vita. Kana kwamba atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia wewe Muislamu, siku zote ukiona vita vinakuja karibu na wewe, epukamana na vita, jikinge na vita, jiweke mbali na vita. Tafsiri ya ulama fitna hapa bimaana alqital. Hiyo ni maana ya kwanza ameitaja al-Imam Ibn al-Jawzi. Maana ya pili asema adh-dhalal. Fitna hapa ni maana ya dhalal, upotofu. Ukiona upotofu aina yoyote Muislamu, kimbia, acha upotofu, acha batil, acha ukhabithi, kimbilia katika mambo yaliyo na fadhila, mambo yatakayokupa wewe thawabu katika mizani yako siku ya Kiyama. Kwa hivyo maana ya pili ni adh-dhalal. Maana ya tatu Ibn al-Jawzi asema as-sukutu anil munkar, ni mtu kunyamaza wakati anapoona munkar yuwanyamaza. Hiyo ni fitna. Munkar waendelea, lakini mtu asema mimi madamu nyumbani kwangu niko na mke wangu na watoto wangu, yule mwingine shauri zake atajua mwenyewe. Makosa. Fitna ikija itakupata hata wewe ambaye huko katika ile munkar, lakini kwa sababu taskutu anil munkar, wasakitu anil munkar shaytanun akhras. Ulama watuambia mtu atakayeona munkar akinyamaza ni sheitani bubu. Katika lugha ya Kimvita bubu bwibwi. Hii ni lugha ya Kimvita. Kwa hivyo maana ya tatu ni kunyamaza wakati unapoona munkar. Hiyo ndiyo maana ya fitna katika aya iliyoko katika suratu Al-Anfal. Aya ya 4, Al-Imam Ibn al-Jawzi asema fitnatul mali wal aulad, fitna ya mali na fitna ya watoto. Mtu anapokuwa amepewa mali na akapewa watoto, ataka ajue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametahadharisha akasema, innama amwalukum wa auladukum fitna. Saa ingine hawa watoto ambao ni neema ya Mwenyezi Mungu aliyetupa, inaweza ikageuka ikawa si neema, ikawa ni nikma na ikawa ni fitna yenye kukuangamiza. Kwa hivyo Muislamu aangalie fitna ya watoto na fitna ya mali. Mmoja katika maduati ambao twampenda sana, Fadilatu Sheikh Nasir Khamis Abdurrahman hafidhahullah, siku moja katika maneno yake asema, ndani ya majumba hivi leo, majumba ya Waislamu, ndani yake kuna nani? Kuna rais, alafu kuna na waziri mkuu, alafu kuna na raia, watu watatu ndani ya nyumba. Sheikh Nasir Khamis asema raia ni baba. Leo ndiyo mwenye kuongozwa ndani ya nyumba baba. Waziri mkuu ni mama, mke wako ndio waziri mkuu. Na rais mwenye kupeleka nyumba ni nani? Ni mtoto. Angalia fitna namna ilivyo. Sheikh Nasir akasema mtoto utamuona kwa mfano asoma madrasa, asoma skuli, akiwa na rafiki zake akaona simu nzuri, ofa iliyotoka katika simu, pesa nyingi zatakikana, hawezi kumwambia kabisa babake direct. Kwanza huyu mtoto ambaye ni rais ndani ya nyumba anamwambia mamake, mama, wenzangu wote wana S19, sijui imefika S19 au bado, wana S19, bado mimi nina S3. Kwa hivyo nini? Mwambie baba ninunulie. Waziri mkuu aambiwa ambaye ni mama, aenda kumwambia raia ambaye ni baba. Sasa inkalabatil mawazin, badala ya kuwa baba awe juu, baba yuko chini hivi sasa. Kwa hivyo mama anakuja anamwambia baba, mwanao ameona simu mahala, mwanao hali, mwanao halali, ataka simu ile. Sasa yule mzee anza kufikiria, akimaliza siku tatu, rais tena anampress Nani? Waziri mkuu. Waziri mkuu mama anakuja kwa raia baba. Namna gani mzee? Basi watoto wote skuli nzima simu hizi wanazo, kwa nini kumdhulumu mwana wewe? Kwa nini usimpe? Basi baba, inshallah, basi mwisho wa mwezi inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia biidhnillah. Yani angalia namna baba amekuwa ni mtwevu. Fitnatul amwali wal aulad, fitna ya mali na watoto. Hiyo ndiyo maana ya fitna katika Suratul Anfal. Maana ya ngapi hiyo? Maana ya nne. Maana ya tano, al-ibtila. Al-ibtila, kuonjwa, kupewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa wewe ulikuwa na afya, leo umepatwa na magonjwa ambayo wewe hukufikiria kuwa utapatwa na sukari, au Mwenyezi Mungu akakupa maradhi, akakupa sukari, akakuongezea na presha. Subhanallah. Ikhtibar na ibtila fi hayatika, Mwenyezi Mungu amekupa mtihani kama ni fitna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuangalie utakwenda namna gani. Maana ya sita, albala. Maana ya sita katika fitna katika hii aya, albala. Mwenyezi Mungu akakuletea balaa kubwa. Mwenyezi Mungu akakuletea hasara katika biashara yako. Mwenyezi Mungu akajalia ukafutwa kazi na umeoa juzi. Balaa, fitna yataka msimamo, msimamo ambao tutaona salafu walikuwa wakisimama namna gani, walikuwa wakisimama namna gani salafu na saleh. Hiyo ni maana ya ngapi? Maana ya sita. Maana ya mwisho ambayo ni maana ya saba aliyoitaja Ibn al-Jawzi katika Zadul Masir, dhuhurul bid'i, ni kudhihiri bid'a. Bid'a kudhihiri, watu wafanya bid'a wazi wazi bila ya kuogopa, bila ya kuwa na haya yoyote, wafanya bid'a. Subhanallah, tena kwa ushindani na kuonyeshana. Saa ingine tukienda katika mazishi ya wenzetu, manake ni Waislamu, sisi si watu wa takfir, wakifanya mambo yao pale, husimami ukawakemea, unawaacha wazike wanavyojua, wamalize wanavyoona. Lakini shida sasa upande wa pili, ikiwa leo wana mazishi yao, lazima bid'a, lazima upende usipende, lazima bid'a waifanye. Kwa nini ndugu zangu? Nakumbuka wiki hii ambayo imepita, siku ya Alhamis, mwezi wa Machi huu uliomalizika, tulikuwa katika msikiti fulani miongoni mwa misikiti yetu ya Mombasa. Hatuwezi kutaja msikiti kwa sababu si lengo. Lengo ni sisi kupata ibar na mafundisho. Baada ya salatul asr tushamaliza kuswali, alhamdulillah, bado twaleta adhkar. Mara watu wasimama, msikiti takriban zaidi ya watu 30 wasimama. Wal imamu yaquduhum, imamu wao anawaongoza. Allahumma swali ala Muhammad terere tere, hata ingine sijui Allahumma swali ala, na njitokeza mmoja na manukato na marashi siku zote, awapaka wapaka wapaka wapaka, Allahumma swali ala Muhammad, na wana rotate. Sasa mimi nimeketi, mmoja katika ndugu zetu, na ni mtu mzima aweza kutuzaa sisi, mzee wa Kisomali, akaniambia, kijana, taarifu min aina hadhihi albida wa aina nashaat wa aina mabdauha. Nikamwambia sijui imeanza wapi, mimi naona katika hii misikiti yetu. Akasema hadhihi albida badaat fi Mogadishu fi Somal. Asema yeye ni Msomali, lakini asema bidaa hii haikutoka mahala pengine, Sitirimu wala Yaman wala wapi wala wapi wala Hadharamauti, lakini imeanza hapa hapa karibu na kwetu Somal, kuonyesha kuwa bid'a inaweza kuanza mahala popote na ikawa kuna bid'a. Sasa fitna vile vile ni bid'a. Ndugu zangu Waislamu, maudhui haya kwa hakika ni marefu na yataka yazungumze na watu wajuzi na isiwe ni mtu mmoja. Mihadhara miwili haiwezi kutosheleza. Kwa ufupi, tulikuwa tumeandika hapa sisi katika bahthi yetu chache, tumepata maana ya 12 ya fitna katika Qur'an, lakini hatuna wakati wa kusoma. Tuingie katika mambo ambayo ni muhimu kwa sababu ya wakati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ameonyeshwa fitna namna zitakavyokuja na ulimwengu utakavyokuwa na mabadiliko makubwa tangu wakati wake mpaka kusimama kiyama. Ndiyo maana haya ambayo twaona na macho yetu na twasikia na masikio yetu katika vyombo vya habari hapa kwetu na nje na mahala pengine katika ulimwengu, yote ameyabashiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna dini ambayo imewaelezea wafuasi wake kila kitu kama vile dini ya Uislamu. Sasa sisi Waislamu, nukta moja tutataka tuelewe vizuri, ndugu zangu, twakumbushana kuwa hizi fitna hakuna mwisho wake mpaka siku ya Kiyama. Wallahi, hata siku moja sisi Waislamu tusikae tukasema basi tukimaliza karne hii basi karne itakayokuja watu wataishi vizuri, tukimaliza miaka 20 baada ya miaka 20 fitna zitapungua. La, ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi sahihi al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ametaja hadithi ya Adi rahmatullahi alayhi. Adi ni mmoja katika kibaru tabi'in. Adi asema ataina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, tumemwendea sisi sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik, kwa sababu ni sahaba ambaye amepewa umri mrefu na alikuwa ni khadimu nabii sallallahu alaihi wasallam, ameona harakati na sakanati za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi. Kwa hivyo tabiina wakikumbwa na matatizo yoyote wanamkimbilia saa ingine Anas bin Malik. Asema tulipomwendea Anas bin Malik, fashakauna ilayhi ma nalqa min alhajjaj, tukamlalamikia Anas, tukamwambia ya sahiba rasulillah, ewe sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hajjaji atutesa, Hajjaji ameua watu mpaka amewahi kuua masahaba kadhaa akiwemo Abdullah ibn Zubair. Na Abdullah ibn Zubair ni nani ndugu zangu? Ambaye mtu huyu aliyekuwa ni mtawala jabari, mtawala katili, mtawala mwenye kuwaua watu, yeye alikuwa haangalii kuwa mimi nimewaua wangapi, aangalia yeye vipi anaonekana kuwa yeye ni mkubwa na watu wamsikilize lile analolisema. Hajjaj ibn Yusuf Athakafi akamuua Abdullah ibn Zubair, ambaye Abdullah ibn Zubair mama Aisha radhiallahu ta'ala anha yantasibu bi, huitwa yeye ni Ummu Abdullah kwa sababu ya huyu kijana. Na huyu kijana Abdullah ibn Zubair ndiyo wa kwanza kuzaliwa kwa Muhajirina, yani masahabu alipohama kutoka Maka wakaenda Madina, mtoto wa kwanza indal muhajirina kuzaliwa alikuwa ni Abdullah ibn Zubair indal muhajirin. Mpaka baadhi ya vitabu vya siyar vyasema fahtafala sahaba, masahaba wakawa na furaha kwa sababu ya kuzaliwa mtoto fi ad-dawla al-islamiyya min nawatiha wa bidayatiha, Abdullah ibn Zubair. Sasa huyu ameuliwa na Hajjaj ibn Yusuf, mtu katili kweli kweli. Adi asema tukaenda kumwambia Anas bin Malik, ya sahiba Rasulillah, unaona huyu namna anavyotutesa. Angalia salaf, angalia mwanafunzi wa Mtume sallam alisema nini huyu mwanafunzi? Jameni, kila mmoja shike bango. Na anajua kuandika vizuri. Hajjaj ibn Yusuf hatumtaki maandamano. Nani watakaye kwenda mpaka katika makao makuu, mahala pa hukumu yake, kwenda kupeleka demonstration na migomo na maandamano? Nani atakaye kwenda? Angalia salaf namna walivyokuwa. Anas bin Malik akamwambia Adi, isbiru, fanyeni subra. Dawa ya kwanza katika fitna na mitihani ni mtu kuwa na subra, usiwe na haraka. Isbiru fa innahu la ya'ti zaman illa walladhi qablahu asharru minhu, katika Bukhari. Katika Muslim hakuna asharu, ni sharru bila ya ismu tafdhil kuja katika ile alif, haikuja asharu, imekuja sharru katika Muslim. Amwambia fanyeni subra, hazitokuja siku kamwe katika ulimwengu huu isipokuwa siku zitakazokuja mbele, basi shari ni kubwa na fitna ni kubwa na balaa ni kubwa na mauaji yatazidi Na ufisadi utakuwa ni mwingi, mtatamani miaka iliyopita. Angalia sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, hatta talqau rabbakum, mpaka mkutane na Mola wenu, mfe mpaka ifike kiyama mshakufa, basi ndio itakuwa fitna, pengine itakuwa ni yenye kukatika. Kwa hivyo Muislamu atakiwa ajue haiwezekani hii fitna kupungua. Ukisema baada ya miaka 10, hadithu Anas dunak, tutakuwekea hadithi ya Anas iliyoko ndani ya Sahihi al-Bukhari. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyofundisha masahaba. Kisha Anas akasema, hakadha samitu nabiyakum sallallahu alaihi wasallam yaqul, hivi ninavyokueleza kuwa fitna haimaliziki ndivyo nilivyosikia mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema. Hii yaitwa almarfuu hukman, kwa sababu sahaba amesema farafahu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, asema mtume amesema namna hivyo. Sasa yale mtume aliyosema, jameni, ni kweli au si kweli? Sisi wakati wa nyuma fitna ambayo ilikuwa imeenea katika miji yetu, tukiona magazeti mabaya, manovel na jaraidi na suhuf, mara zikaja redio zikaongeza, zikaja televisheni, watu wakasema televisheni zinaleta uchafu na fitna na uhabithi katika majumba yetu. Leo baada ya television zimekuja sasa simu, zimekuja simu hivi sasa. Simu za shinda television katika uchafu, simu za kwa sababu kuna wengine hawana television, lakini kila mmoja ana simu. Tena jambo la ajabu, ndani ya nyumba ya Muislamu kuna simu zaidi ya 5, yeye na mkewe na kijana wa kiume na kijana wa kike na mwenye kufuatia, simu 5 au simu 10. Na ukiangalia saa ingine ni usratun faqira, ni watu hawana chochote, chakula kwa shida, lakini simu ipo na kila mmoja atia credit. Kwa nini isitoshe simu moja au mbili? Kwa nini isitoshe namna hivi? Kwa sababu uhabithi umekuwa ni mwingi na fitna zimekuwa ni zenye kuzidi. Kwa hivyo haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka mmoja katika maduati, jazahullahu khaira, amemuona kijana ambaye amejiandikisha na WhatsApp. Huyu kijana amechukua yani picha ya mkewe akaweka katika screen na vile vile katika WhatsApp yake. Sasa kila aliyekuwa na WhatsApp yake aona wife wake, mke wake. Angalia uhabithi bwana, uhabithi. Yule shekha akamuita akamwambia, mimi na simu yako kijana. Tena kijana kidogo mashallah, ansoma soma dini mashallah, yeye pia ni maalim au ni ustadh. Kwa nini ufanye hivi shekhe? Watangaza mkeo yoyote akimpata ende naye au namna gani? Amchukue, wamtangaza, wampigia bei mkeo. Ile kijana akacheka, kisha akasema, sikilizeni mashekhe, mimi mke wangu ghera alionayo aliniambia chukua simu yangu weke katika WhatsApp yako na katika skrini ya picha yako, kwa sababu ikiwa kuna mwanamke yeyote aliye na fikra ya kukufuata asikufuate, ajue wewe una mke tayari. Kwa hivyo na mimi ndio nikaweka. Tukamwambia, sasa wewe mtu na akili zako, mke wako akwambia jambo kama hili ambalo ni haram, yaonekaniwa katika ulimwengu mzima, na wewe waweka katika simu yako, kwa nini ufanye hivyo? Alhamdulillah, akaenda akaondosha. Huyo ni mmoja ambaye ameonekaniwa. Wale ambao hawajaonekaniwa ni wangapi? Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi ambao leo mambo ya simu amefika mahala pabaya? Fitna alieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine iko katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, satakunu fitan, zitakuja fitna. Fitan ni jamu ya fitna, fitna nyingi zitakuja, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema alqaimu fihi, aliyesimama, akasema alqaidu fihi, aliyeketi katika hizi fitna, khairun min alqaim, ni bora kuliko yule aliyesimama. Walqaimu fiha, namwe aliyesimama katika fitna hizi, khairun min almashi, kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko mwenye kutembea. Walmashi fiha, na mwenye kutembea katika fitna hizi, khairun minasai, ni bora kuliko mwenye kwenda mbio. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Waman istashrafa laha ashrafatuhu, na yule atakayejitolea, tasadda laha wataqaddama likhidmatiha, yeye hizi fitna zitamwangamiza. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, muhadithi mkubwa, Amirul Mu'minin fil hadith, katika Fathul Bari asema hadhihi maratibi suati lilfitna, hizi ni daraja na maratib za watu wenye kufanya bidii katika fitna. Kuna wengine ambao bidii zao ni kubwa na kuna wengine ambao bidii zao ni ndogo. Akasema mtu ambaye ni mbaya zaidi ni yule ambaye asai, yule mwenye kwenda mbio, na huyo ndiyo alianzisha hiyo fitna. Sasa yule mwenye kusimama na mwenye kutembea na mwenye kukaa, wao wanahudumia fitna, lakini muasisi ni sai, awe yuko hai au ashakufa, anaendelea kupata madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, ikiwa atakufa na hakutubia, basi yeye madhambi kila siku yuwapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika miji yetu na katika nchi zetu, na tuomba amani siku zote, na ndiyo manhaji ya ulama na ndiyo manhaji ya ahli sunna wal jamaa, siku zote kutaka amani. Ndugu zangu, ndiyo tutafanya ibada kwa uzuri, ndiyo watoto wetu watasoma, ndiyo malezi tutafaulu. Siku zote waomba amani. Akitokea mtu mmoja akaleta fitna, kisha fitna hii ikashikwa na mtu aliyekaa aieneza fitna kwa kukaa, na mwingine amesimama aeneza fitna, na mwingine iwatembea apeleka fitna huku akiregesha huku, na mwingine iwaenda mbio, na mwingine amejitolea kifua kabisa, niachia haya mimi ndiyo mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fitna zitamwangamiza. Na wangapi ambao tumewaona ndugu zangu, ima kwa kujua au kutojua. Wengine wamenasihiwa hawakusikia, au wamenasihiwa hawakufahamu, shubha imeingia katika nyoyo zao. Subhanallah, wengine wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, musirruna ala hadhihi alfitan, bado wanapenda fitna kama ile. Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameanzisha jambo ambalo ni hatari, waenda kwa Mwenyezi Mungu, wal fitna mustamira, na fitna zaendelea, na wao ndio walioanzisha fitna kama hizi. Ndugu zangu, kuna hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam aonyesha namna watu watakavyoshiriki katika fitna. Kila mmoja ana mchango wake. Sasa Muislamu ambaye ni mwenye busara, Muislamu mwenye kujua fitna hatari yake ni kitu gani, anajiweka mbali na fitna. Na ndivyo alivyokuwa Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar kijana mdogo sana, alikuwa na hamasa, alikuwa ni mtu mashaallah, saa zote aktharu sahaba tatabuan li athari nabii sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar. Mpaka Imamu Suyuti akasema walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairatin yalihi ibn Umar. Katika masahaba waliochukua hadithi nyingi, riwaya ambazo leo zimejaa katika kutubul hadith, Abu Huraira afuatiwa na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Huyu Hajjaji ambaye alikuwa ni kiongozi katili Jabbar, alipokuwepo yule Abdullah ibn Umar, sahaba huyu wa Mtume sallam, alikuwa bado yuko hai. Aona namna anavyoua, aona namna anavyofanya dhulma, anaona ukatili wake, anaona kibri cha Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Lakini huyu sahaba aliyechukua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasubirisha watu, wayusalli waraa, na anaswali nyuma ya nani? Anaswali nyuma ya Hajjaj ibn Yusuf. Nani katika kama Hajjaj ibn Yusuf fil ummati alislamia aliyeua watu ikiwa ni Muislamu? Ndio hapa saa ingine sisi vijana turekebishana, tusifikirie ikija hukumu alkhilafa alislamia eti ndio watu wataishi vizuri. Yategemea wale walioshika khilafa, walioshika hukumu na sulta ni kina nani? Sio ikija khilafa tukiwa na hukumu ya Kiislamu mashallah tutaishi vizuri. La, Al-Imam Ibn Taymiyyah mata fi sijin, aliyemweka ndani ya jela Ibn Taymiyyah akifariki ni nani? Viongozi wa Kiislamu. Al-Imam Abu Hanifa kam wa kam, Imam Ahmad ibn Hanbal aliadhibiwa, Imamu Malik aliadhibiwa mpaka mikono yake kana kwamba ina baridi, hawezi hata kuinua mikono katika takbiratul ihram, Allahu akbar. Limadha?
Kwa sababu ameadhibiwa na viongozi wa Kiislamu. Inategemea ni nani aliyeshika ule uongozi. Kwa hivyo fitna zinaendelea mpaka siku ya Kiyama, na kila mmoja na mchango, kila mmoja asimame msimamo aliosimama nani? Aliosimama Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawahu Sheikhani, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad aqbalatil fitna. Mtume asema naona fitna zimekuja, fitna zishaingia, fitna tayari zipo kabla ya miaka 1436. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naona fitna tayari ishaingia. Kisha akasema fitna hii kakitai al-laili al-mudhlim, mfano wake ni kama giza la usiku, ambalo giza kama hili ni kipande kikubwa, giza kubwa kweli kweli, mtu haoni mahala popote. Mtume asema ashaona fitna hiyo yaja katika mji wa Madina na yaja katika al-ummatul islamia. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueleza kwa nini anasema kuwa ni kama kipande cha giza ambalo ni giza kubwa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusbihu rajulun mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ajabu itakayokuwepo asubuhi wamuona mtu mashallah, mtu Muislam, mtu anafata dini 100%, anajitahidi kufata Uislamu, ikifika jioni mtu ashabadilika, ashakufuru. Wamuona mtu jioni ana ukafiri, ana maasi na dhunub, ikifika alfajiri wamuona Muislamu aja msikitini, kanzu yake sawa sawa. Yani watu hawaeleweki kuwa wataka kitu gani. Na hayo maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam leo tuyaona ndugu zangu, wallahi leo sisi tuyaona maneno kama haya. Sasa leo ndugu zangu, angalia Waislamu namna tulivyo, haijulikani tuabudu miungu wangapi, na sisi twajua kulu huwallahu ahad. Wamuona mtu mara mashallah amesikia mawaidha ya kuacha kula riba, akajiepusha na riba kabisa. Mwaka wa kwanza hali riba, wa pili hali riba, wa tatu hali riba, mwaka wa nne, mwaka wa tano anarudi katika riba ile ile. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asubuhi Muislamu, jioni kafiri. Kwa nini nasema hivyo? Mtume hasemi asubuhi na jioni tunayojua. Hii ni balagha ya hali ya juu aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wangapi wamerudi katika bidaa? Kuna watu wangapi wamerudi katika riba? Kuna watu wangapi wamerudi katika shirki? Kuna watu wangapi wamerudi katika maasi? Kuna mtu mashallah amejitahidi Ramadhani, ameachana na ukhabatha, ameachana na uchafu, ameachana na zina. Ramadhani kimalizika, Shawala fanya bidii, Dhulqada fanya bidii, Dhulhijja fanya bidii, Muharram mashallah asema ashhurul hurum kad insalahat, miezi mtukufu ishamalizika, ikiingia Safar arudi katika zina. Hususan sisi vijana, tuko wapi sisi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unarudi tena katika uchafu, unarudi tena katika maasi. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa hoja dhidi yako siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kinachotakiwa sisi tuweni na msimamo na tufanyeni bidii katika masala kama haya, masala ambayo ni hatari mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari vile vile katika sahih, hadithi ya Usama bin Zaid, hibbun ibn hibbi Rasulillah, kipenzi cha mtoto wa kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Zaid ibn Haritha alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kijana chake Usama bin Zaid ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Usama bin Zaid, ashrafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala utumin min atamil Madina. Asema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda, alisimama katika sehemu ambayo ina muinuko, sehemu ambayo ukisimama katika sehemu ile mlima mdogo unaona mbali. Alisimama Mtume katika sehemu moja miongoni mwa sehemu za kuinuka katika mji wa Madina. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kitambo, kisha akawageukia masahaba akasema, atarauna ma ara, atarauna ma ara, Jamaa, mnaona ninayoyaona mimi? Masahaba wakasema la, hatuoni unachokiona wewe ya Rasulullah. Kwani waona kitu gani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inni ara alfitana min khilali buyutikum, mimi naona fitna tayari zishaingia katika majumba yenu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Madina, mimi nimeona fitna tayari zishaingia katika majumba yenu. Majumba ya kina nani? Almuhajirin wal ansar, katika mji wa Almadina an-Nabawiyya al-Munawwara. Tayari fitna Mtume sallallahu alayhi wasallam aziona. Je, Mombasa au Lamu au Bungoma au sehemu nyingine fitna zitakuwa kubwa namna gani ikiwa ndani ya Madina fitna zimeingia? Sehemu ambayo hata Masihi Dajjali haingii katika Haramaini Makka na Madina, lakini fitna za kawaida zimeingia katika majumba ya masahaba katika mji wa Madina. Ndugu zangu Waislamu, hizi fitna hizi kama aya ilivyotuambia zitawapata wale ambao wameanzisha na wanashiriki, na zitawapata wale ambao vile vile hawakushiriki lakini kwa sababu wamenyamaza. Sasa hapa kuna maneno ambayo ni muhimu katika masala haya ya fitna. Tumeona namna yule mwanamke alivyomwambia mumewe kuweka picha yake. Ni fitna au si fitna? Fitna. Sikilizeni fitna nyingine ambayo ni ajabu hata kwa wale ambao wamesoma qala Allah wa qala Rasulullah, wana fitna. Najua mimi kikundi cha watoto wa kike waliomaliza marhala ya jamia katika jamia fulani, si muhimu kutaja, lakini wana hold degree BA katika Islamic Studies, wana degree katika dini. Da'wa yao kubwa, waliobeba shahada aljamiia alaliya, wanapiga marufuku yani masala ya mtu kuoa mke wa pili. Na mimi najua ndugu zangu hapa ambao ni tulab na asatida na duat, clips kama hizo zimewafikia. Msichana ambaye mmaliza jamia asema, wewe mwenzangu mwanamke, katika clip ile ambayo imeenea, ikiwa mume wako anaenda nje, usiwe zuzu na wewe ukabakia ndani ya nyumba, nenda nje pia, tit for tat, kamlipize. Huyo ni nani? Ana asoma jamia. Subhanallah. Alafu sisi wanaume tunasema hawa waliosoma jamia ndio wazuri, wacha tuwaoe watusaidie. Haya, kama wewe hukusoma utamweza namna gani huyo? Asbahat mutahawisha, amekuwa kama yule yani kondoo ambaye hashikiki tena, pengine mpaka urushe mkuki kumuua. Amekuwa ni ajabu, amaliza jamia na achapa Kiarabu kweli kweli, kwa balagha, kwa nahwu na kwa sarfu. Kwambia usisikize kabisa. Subhanallah. Angalia kisa kama hicho, fitna ndani ya majumba. Kisha ni kikundi cha wale khirijat au khirijiyat waliosoma wamemaliza jamiat, wanapasishana clips kama hizo, kuhamasishana yani kutokuwa na taa na waume zao fil buyut, ndani ya majumba. Ndugu zangu Waislamu, hapa hapa kwetu, mmoja katika walimu wa kike, na hii ni dharura tuiseme ndugu zangu, walimu wa kiume sisi tuna ubaya wetu twajua, na wa kike pia wana ubaya wao. Siku nyingine tuseme huku, siku nyingine tukasema huku. Kuna wanaume wengine nao ni matata, Sheikh, ni ustadhi lakini ukimwangalia ni ustazi. Wajua kuna ustadhi na kuna na ustazi afanya istihzai tu. Wakutana naye kibokoni ndani ndani huku atafuta nyumba, sijui asalamu alaykum Sheikh, wa alaykum salam, vipi mbona uko hapa bwana wewe mtu amba wajua bwana kuna nyumba ilikuja siku moja tu usiku, sijui iko wapi. Sasa ulikujaje usiku na saa 4 watafuta nyumba kama si ustazi? Sasa hayo pia yatokea, ni balaa ipo ambao sisi tulikuwa tutarajia wale ambao wamesoma dini wawe ni kioo katika wanaume, na wale waliosoma dini katika wanawake wawe ni kioo. Ndani ya Mombasa katika madrasa, mudiru wa madrasa siku moja kalisha walimu wenzake wa kike, akawaambia, kwa nini mwajua talaka zimekuwa nyingi ndani ya majumba?
Mudira, yeye amaliza jamia, wengine hawa wadogo wake thanawia, idadia, hawana elimu kubwa. Kwa nini wajua leo yani talaka zimekuwa ni nyingi? Wale wasema hatujui ustadha, tuambie. Asema kwa sababu nyinyi wanawake hamkusoma ndio talaka ni nyingi. Akaulizwa vipi? Asema wallahi na mimi nina kilipu, inshallah nitatubia baadhi ya watu. Asema kwa sababu ya nini? Kwa sababu eti mwanamke wewe, mke wapewa talaka kisha waenda zako, waendaje zako wewe? Talaka hiyo haikubaliki. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat. Mpaka wewe mwanamke pia una nia ya kuachwa. Hebu fikiria mwanamke huyu Sheikh Nansoma ni mudira, aambia wanawake wenzake, wewe ukitalikiwa, ikiwa hutaki kutalikiwa, talaka haipiti. Na wenzake hawakusoma, hawakufika kule, wasema subhanallah, kumbe elimu ni kitu muhimu. Mwenzetu mashallah usoma mfika mbali, na mfika mbali kweli, kusema maneno hayo hakufika karibu. Asema haipiti. Asema mpaka wewe uwe na nia kuwa wataka kutalikiwa, ukiwa na nia, innamal a'malu, astadili kwa hadithi ya Umar, innamal a'malu binniyat. Kisha akasema waqala ta'ala, akastadili na aya, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwanamke hakalifishwi na talaka ikiwa hana uwezo wa talaka. Al-aya al-Qur'ania, aya pia ni dhaifu kama hadithi. Angalia mwanamke sambli hiyo. Kisha akatoa ushahidi wake yeye mwenyewe, akasema lau kama ni hivyo basi mimi ningelikuwa nishatalikiwa kitambo sana, ningelikuwa nishaachwa. Kwa nini? Asema mimi mme wangu siku moja eti amekasirika, aliponipa talaka nikamwambia mimi sina nia, innamal a'malu binniyati muttafaqun alayhi la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, suratu Talaq wa suratul Bakara. Asema nikampa dalili mbili, minal kitabi wa sunna. Yule mme hakusoma. Wale wanaume ambao hawakusoma wakipata wanaume wanawake wansoma, kisha na wanawake siku hizi wajua hawa wasichana wetu wasomao hawataki wanaume waliofanya nini? Kwa sababu wataka mume ambaye aweza kumdanganya danganya. Nataka uniletee leso kila Alhamisi bwana. Mwenyezi Mungu asema idha zulzilatil ardhu zilzalaha, mke wako kila Alhamisi mpe leso gora mbili. Ndio tafsiri yake hiyo. Subhanallah, mambo ambayo mtu namna anavyoyasema waliyadhu billah aweza kuingia katika ukafiri, kuchezea Qur'ani na mambo kama hayo. Sasa asema baada ya mme kushindwa kutamka na talaka ikatokea, asema siku moja yule mme akaandika ile talaka vizuri, kisha akaipeleka katika sehemu yake ya kuweka vipodozi vyake, poda, mafuta, spray akaweka. Alipokuja akachukua ile talaka akaisoma, kuanzia leo nimekuacha, si mke wangu tena. Asema nikainuka, shit, nikaenda nikaiteketeza kwa jiko, nikaiteketeza. Aliponiuliza nikamwambia mimi sina nia, nilikwambia. Asema mara ya tatu akaandika talaka akampa mtoto, kamwambia mpelekee mamako. Sababu saa nyingine akimwandikia asema sikuona, mpelekee mamako. Alipopeleka ile talaka, yule mama akaichukua akaikatakata, akasema kwa nini naikata mwajua? Ambia walimu wenzake, muallimat wa mudarrisat, mwajua? Kwa sababu mtoto si mukallaf, si baligh la aqil, ataletaje barua alafu ikubalika na si baligh la aqil? La haula wala quwwata illa billah. Yule mme akaondoka mpaka akaenda kwao sasa kwa wazazi wake, akasema jamaa, mimi nimechoka naye jamaa, na waregeshea nyinyi wenyewe. Na wazazi wa binti huyu pia hawakusoma shekhe, wakamuita binti wakasema mme wako amekuja amesema kadhaa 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 kadhaa. Sasa yule binti akasema, baba, uliponioza wewe ukatoa idhini, si mimi nilikubali mwanzo? Akasema wewe ulikubali mwanzo, lazima ridha pia nikubali kama nilivyokubali kuolewa, pia nikubali talaka. Uislamu ndivyo. Baba akasema, mwanangu, wewe ndio uliyesoma, mimi najua wapi hayo. Mpaka leo yuko ndani ya ndoa, ndugu zangu Waislamu, yuko ndani ya nini? Ndoa ambayo ndoa ile ni feki, afanya zina, afanya munkarat, afanya khabaith, na anaishi na nani? Na mume kama yule. Hizi ndio fitna ambazo leo ziko ndani ya majumba na ni nyingi. Sambli gani fitna kama hizi? Ndugu zangu Waislamu, Kwa hakika hii ni nukta katika muhadhara kiujumla, fitna kwa jumla, na muhadhara utakaofuatia insha Allah ni muhadhara tutajitahidi muhimu sana, na ndiyo uliokusudiwa, fitna ambazo leo sisi tuko nazo, vijana namna wanavyokwenda, vijana namna wanavyomalizika, vijana namna walivyokuwa wako mbali na dini, vijana namna walivyokuwa wao hawajui msikiti ni kitu gani, hawajui sunna, lakini likitokea jambo fulani la fitna wako mbele tena kwa takbir, takbir, Allahu akbar, na hajui kitu chochote katika nini, katika dini yake. Sasa hii ni fitna kubwa, na ni fitna inayotumaliza, na ni fitna ambayo tunataka leo vijana tuweze kufahamu. Mimi nakumbuka madrasa ambazo twazisoma hapa, twasomesha, amekuja mzazi hivi hivi Sheikh akasema mwanangu ameanza kuvuta bangi, na niliposikia nimeona kuwa nimlee kwa uzuri, hivi sasa nina njia nyingine na kuambia mbele yako ustadhi, huyu mwanangu nimemwambia masala ya kuvuta bangi aache, avute sigara, kwa sababu sigara hii si mbaya hii, na sasa kitaka kuvuta sigara tuvute mimi na yeye. Hii paketi hapa kila siku mimi hununua paketi mbili, akirudi nyumbani tuvute naye bwana. Marehemu babangu pia alikuwa akivuta, tukivuta naye. Eti hiyo ni tarbia shekhe? Ukimwangalia mzee mwenyewe hata hujui umwanzie wapi. Akikwambia wewe angalia kando namna ule moshi unavotoka kama jisiwe, ustadhi waangalia nyuma, inshallah nimesikia bwana, inshallah basi tutarekebisha, namna anavotisha. Sasa yule ni kijana ambaye leo amekuwa ni mzazi, lakini hakujua ni nini maana ya fitan alizozieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo fitna ndugu zangu ziko nyingi, na fitina zaendelea, hazitokuwa ni zenye kukoma. Lakini wewe Muislamu ukae vipi katika fitna kama hii? Hakuna katika ulimwengu huu wenye kujua kuelekeza watu katika fitna kama duat wa manhaji salaf. Duat ila manhaji salaf, asalafiyun ndiyo wanayejua namna ya kukabili hii fitna. Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah bin Baz ambaye ni imam wa da'wa, hawa mashekhe watatu Mwenyezi Mungu amewajalia zawadi katika umma huu. Sheikh Ibn Baz kuhudumia da'wa, Sheikh Ibn Uthaymeen kuhudumia al-fiqh al-islami, na Sheikh Al-Albani kuhudumia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ibn Baz fitna zilipoanza wakati wa Jazair kule Algeria, akatoa maneno, akatoa nasaha, akawaeleza vijana, vijana hawakusikia, mambo yakaharibika. Baadaye ndio akakumbuka nasaha za Sheikh Ibn Baz. Mpaka leo ikiwa fitna inaanza mahala popote, marji ya ulama asunna, marji ya duat ila manhaji salaf, wanarejelea maneno ya hawa mashaikh, wa ala rasihim Sheikh al-Islam fi hadha zaman al-Imam Ibn Baz rahmatullahi alayhi ajma'in na wenzake. Ndugu zangu Waislamu, hakuna yeyote ambaye aweza kueleza hizi fitna namna ya kuepuka mpaka awe ni mtu ambaye anajua manhaji ya salaf, amesoma kwa salafia, amechukua ilmu asili, sio mtu ambaye amechukua chukua. Wajua kuna kusoma na kuna kubambanya. Walillahi alhamd, ndani ya Mombasa kuna duat ambao walingania manhaji ya salaf wengi tu, walillahi alhamd wapo, na kuna na wanafunzi ambao sisi twafuatia twafuatia twafuatia, na wengine waje namna hivyo. Inshallah fitna hazikomi, lakini wale vijana watakaochukua irshad na nasaih za ulama asunna na ulama ila salaf, inshallah watakuwa katika amani. Na ikiwa zimewapata basi fitna kama hizo, mbele ya Mwenyezi Mungu maajurun, wanapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La sivyo basi itakuwa ni maafa siku yote, kila siku itakuwa ni maafa, kuuliwa na kudhulumiwa, kwa sababu sisi wenyewe hatujui kuwa twatakiwa tusimame namna gani. Tushukuruni Mwenyezi Mungu, hali namna zilivyokuwa ni ngumu. Twaomba Mwenyezi Mungu inshallah atuletee amani. Wewe wafikiria tungefanya mihadhara kama hii, ingelikuwa sisi ni watu ambao ni wafujo, watu ambao saa zote twahatarisha amani, watu ambao hatuangalii qala Allah qala Rasul. Leo mihadharat na halakati kama hizi ndani ya Masjid Mazrui na sehemu nyinginezo ingelikuwa hakuna tena. Hakuna watu ambao wanalengwa kama watu wa sunna, lakini kwa sababu tunasema kwa kinywa ambacho ni kipana, kwa sauti ya juu, ahlu sunna wal jamaa wa kihakika, Ambao sisi tunawafuata mashekhe zetu na ulama, si watu wa fujo, ni watu wa mafundisho na kutoa mwongozo, na ndiyo maana hupati mara nyingi wao kuingia katika mambo haya isipokuwa wale waliofitinika. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie tupate amani na tujue manhaji ya salaf katika zama za fitna atakiwa aishi namna gani. Kwa haya machache inshallah leo tutasimama hapa, na Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea wakati mwingine, kwa sababu tuna mahala tumealikwa harusi pia au akdu nikaha msikiti jirani. Kwa hivyo naona ni waombe msamaha kwa kukatiza hapa, na sahibul barnamij al-Sheikh Abu Luqman rafiki yangu mkubwa hajaniambia kuwa nisimame, lakini namuomba inshallah nisimame hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.